Katika region yetu tumekuwa na semina kadha wa kadha sana, kwa hivyo tukaweza kuambia.
Swala moja kuu kabisa ambalo Wakenya walitarajia kutoka kwa hiyo kamati ya uwiano ilikuwa ni swala la kupunguza gharama ya maisha. Kwa sababu hiyo ndio inahusu muda muhusu Mkenya siku ya leo, ndio inamhusu kila Mkenya. Na kwa hivyo ilikuwa ni jambo la kuvunjika moyo kusikia viongozi wakimaliza na kufunga hiyo kamati bila haswa kutoka na swala la kupunguza gharama. Na saa zingine ukiwa kiongozi na watu wanakutarajia, alafu kutoka katika kamati kama hiyo na swala la kuonyesha kama kwamba pia wewe hauna suluhisho, nafikiri hiyo imepoteza tumaini ya Wakenya wengi. Na sana sana tunaona yale walizungumzia ni mazuri ndio, na inaangazia bali sana, lakini kusema ukweli kabisa tunaona kama waliongea sana ile inayowahusu kibinafsi, ile inayowahusu kulingana na cheo fulani na cheo fulani, zile ambazo zimeakilishwa katika milego ya kisiasa. Inaonekana hiyo ndio sana sana walitumia muda wao kabisa na wakatosheleka na hiyo, mwananchi wa kawaida akaachwa pale pale.
Kwangu mimi ili jambo la kuruka barabarani na kukimbiza maaskari ni kana kwamba ni mtu ambaye ameshikwa fimbo kwake kwa nyumba kumeingia nyoka na anashughulika na mkia wa ile nyoka pasipo kushughulika na kichwa. Hamna lolote ambalo tutakuwa tukilifanya pasipo kuangazia wale ambao huwa wamewatuma hao askari ni kina nani, na wengineo sio tu askari, ni wengi sana ambao wamehusika na ile jambo, na hatuwezi tukaendelea kama taifa pasipo na uadilifu.